Wabunge wanaoafiki azimio hilo nililolisema linalohusu hoja ya dharura ya Mheshimiwa Jafari Chege kuhusu barabara zilizoharibika hapa nchini zinazohusu TARURA na TANROADS waseme ndio. Wasioafiki waseme sio.
Inayotokana na kuvunjika kwa madaraja kutokana na mvua zilizonyesha, lakini kupelekea barabara nyingi. Ninavyozungumza Mheshimiwa Spika, hivi ninavyozungumza mpaka leo, wananchi wengi maeneo mengi wanapata adha hii kubwa ya kusafirisha au ya kusafiri wao kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini si hivyo tu Mheshimiwa Spika, shughuli za kiuchumi kwenye maeneo mengi zimesimama kwa sababu barabara hizi kwa bahati mbaya au bahati nzuri zilikuwa ndizo zinakwenda maeneo ambayo kuna vyanzo vya kiuchumi za uendeshaji wa halmashauri lakini na wananchi wenyewe. Lakini sio hivyo tu Mheshimiwa Spika, hata shughuli za kijamii. Juzi waheshimiwa wabunge walikuwa wanachangia hapa kupitia kamati ya usemi, wengi wametoa na ushahidi kwamba mahali pengine hata ambulance haziwezi kufika kwa ajili ya kuchukua wagonjwa, na kuna baadhi ya maeneo mengine hata magari ya madawa hayawezi kufika kwenda kuchukua au kupeleka madawa kwa ajili ya kutoa huduma hizo. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna maeneo mengine ambayo yamesababisha uharibifu huu umesababisha vifo. Na vifo hivi Mheshimiwa Spika vinatokea wakati mwingine wakati wananchi wana struggle kutaka kuvuka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kutokana na kuvunjika kwa miundombinu. Kwa haya Mheshimiwa Spika, yanasababisha leo nisimame kwa idhini yako, kama utaridhia, ili angalau niweze kutoa hoja ya dharura, hasa tukizingatia Mheshimiwa Spika, hata kupitia kanuni, kupitia kamati ya usemi, fedha ambazo zimekwenda kwa ajili ya ujenzi ambazo zitakiwa ziende TARURA kwa ajili ya ujenzi wa barabara imekwenda 10% peke yake. Na si hivyo tu Mheshimiwa Spika, tarehe 31 Januari tulipata maelezo ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha ambaye alisema ndani ya bunge hili kwamba kabla ya bunge kuhairishwa, fedha kwa ajili ya dharura ya utengenezaji wa barabara zitakuwa zimekwenda. Mpaka leo hii Mheshimiwa Spika, unabakia siku moja, hakuna fedha ambayo imekwenda mahali popote na wananchi wanaendelea kuteseka maeneo mengi nchini. Kwa udharura huo Mheshimiwa Spika, naomba sasa nipate idhini yako kama utaniruhusu niweze kutoa hoja ili wabunge wenzangu waweze kujadili hoja hii.
Haya, Mheshimiwa mbunge, umeeleweka? Umeeleweka?
Asante Mheshimiwa Spika.
Umeeleweka? Waheshimiwa wabunge, kanuni ya 54 fasili ya 3 na ya 4 na masharti yaliyowekwa kwenye kanuni ya 55. Mheshimiwa mbunge, unapewa dakika 5, ama kwa sababu umeshaeleza huna haja ya kurejea yale yale, lakini eleza sasa hoja yako uitoe kwa bunge.
Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimeeleza hapo awali na nimejaribu kueleza athari ambazo zinatukumba sisi wananchi wetu hayo maeneo tunayokwenda, na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha alitoa kauli hapa serikali ndani ya bunge hili Mheshimiwa Spika ya kutuambia kabla bunge kuahirishwa fedha hizi zitakuwa zimekwenda kwa ajili ya kunusuru na kuwasaidia wananchi wetu, lakini mpaka leo kwenye maeneo yetu majimbo mengi wabunge hawajapata fedha hii. Kwa maelezo hayo Mheshimiwa Spika, kwa kuwa muda, naomba nitoe hoja sasa wabunge waweze kusimama ili waniunge tuweze kujadili hoja hii. Awali ya yote kwanza Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wenzangu ambao wamepata nafasi ya kuchangia, lakini hata wale ambao walionyesha nia ya kuchangia lakini kwa sababu ya muda Mheshimiwa Spika hawakupata nafasi hiyo. Naamini kabisa jambo hili linagusa wabunge wote, na kama ingekuwa nafasi au muda unaruhusu, ninaamini wabunge karibia wote 90% kama sio 100 wangepata nafasi ya kuchangia changamoto hii. Kwa kipekee sana nichukue nafasi kuwashukuru wale ambao wameweza kusema kwa niaba ya wabunge wengine, lakini pia nichukue nafasi kushukuru kwa majibu ya serikali, kwa maana waheshimiwa mawaziri kwa kupitia zile hoja ambazo zimezungumzwa na waheshimiwa wabunge, lakini na kusudio la mtoa hoja, chukue nafasi kuwashukuru kwa majibu mazuri kwa namna ambavyo wameweza kujibu. Lakini Mheshimiwa Spika, hoja hapa Mheshimiwa Spika, kwanza niweke sawa sawa. Barabara Mheshimiwa Spika inagusa uchumi wa kila mwananchi kwenye maeneo yote tunayotoka. Lakini barabara pia ni sehemu ya kuimarisha na kujenga siasa ya maeneo yote tunayotoka. Lakini barabara pia Mheshimiwa Spika, pamoja na miundombinu mingine inatusaidia kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, kwa maana kwamba hakuna namna ambayo unaweza ukazungumza barabara ukaiondoa bila kumgusa mwananchi mmoja mmoja. Tunachozungumza Mheshimiwa Spika, hatukatai na wala na wote kama Mheshimiwa Bunge anavyochangia, tunaungana na kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais ya kuhangaika na kutafuta fedha kwa ajili ya kwenda kutengeneza barabara. Hilo hatuna shaka nalo. Mheshimiwa Spika, pia hatuna shaka na fedha zinazotengwa kwenye bajeti mbalimbali ndani ya bunge hili kwenda kwenye kurekebisha mbalimbali kwenye sekta zingine pamoja na barabara hii. Changamoto yetu sisi Mheshimiwa Spika ni pale ambapo tunatenga fedha Kwenda kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali, fedha ile haifiki kwa wakati. Hili ndio changamoto inapokuja shida. Kwamba tumetenga fedha ndio, na serikali imeongeza fedha kutoka bilioni 300 wanaposema kwenda milioni 800 kwa ajili, lakini fedha hazifiki kwenye maeneo kwa wakati, na hii ndio changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Mawaziri, hata tukizungumza kwa uzuri gani kwamba fedha imeongezeka kutoka bilioni 300 kwenda bilioni 800 na ushee, kama haiendi kwa wananchi bado haionekani na bado hatuwezi kupata matunda tunayokusudia. Kwa hiyo hoja yetu hapa Mheshimiwa Spika, ambacho nataka Mheshimiwa Waziri watusaidie, na kimsingi Mheshimiwa Spika ndio itakuwa azimio letu, azimio la mtoa hoja la kwanza, ni kuhakikisha angalau Mheshimiwa Waziri wa sekta pamoja na Waziri wa Fedha, bilioni 818 iliyotengwa kwa ajili ya kupelekwa fedha, hata kama sio yote, ihakikishe inakwenda kwa ajili ya ujenzi wa barabara ile. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, tunakwenda robo ya pili ya bajeti imekwenda asilimia 12 peke yake. Tunabakiza mwezi mmoja tunakwenda kujadili bajeti ya awamu inayofuata, lakini umepeleka asilimia 12 peke yake. Hawezi kutoa utetezi wa hoja hii Mheshimiwa Spika kwa sababu ya mvua. Tulikuwa tuna miezi 6 ya utekelezaji, kuna wakandarasi wamekwisha fanya kazi huko wanadai. Kwa hiyo ukirudi mbunge ukiwaambia nyinyi mtaendelea kudai kwa sababu ya mvua, Wizara ya Fedha haikuleta fedha TAMISEMI mlipe kwa sababu ya mvua, Mheshimiwa Spika, hii hainakuwa haikubaliki. Kwa mimi niombe Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri wa Fedha watusaidie kupeleka fedha huko ili angalau barabara hizi zitangazwe, wakandarasi walipwe na kazi iweze kufanyika. Lakini la pili Mheshimiwa Spika, bunge hili linatazama na wananchi wote. Waziri wa Fedha alisimama hapa Mheshimiwa Spika akatuahidi ndani ya bunge hili, na mimi hili ndo linanipa ukakasi, narudi kuambia nini wananchi, kwamba fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya urekebishaji wa barabara wa dharura kabla ya bunge hili kuahirishwa, ambao ni kesho, ndugu zangu wananchi mtulie, zitakuwa zimefika maeneo yenu. Ndio jibu ambalo limetoka. Ukizungumza leo na TARURA, leo Mheshimiwa Spika nimepiga simu hapa asubuhi kabla sijaweka hoja yangu. Mkurugenzi wa TARURA anasema fedha walioomba ni bilioni 131. Fedha waliopokea ndio hii ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI amesema bilioni 21. Bilioni 130 na bilioni 21, angalia hiyo ni fedha dharura. Huo ulinganifu wanakwenda kufanya dharura kwa barabara ipi, wanaacha barabara ipi, wanajenga daraja lipi? Kwa hiyo maana yake mnachosema, na hapo Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameshaahidi ndani ya bunge kwamba huko mnakokwenda ndugu zangu wananchi, tulieni, fedha hizi zinakwenda. Umetoa bilioni 21 imekwisha malizika. Tunataka Mheshimiwa Waziri watusaidie hii fedha. Waziri wa Fedha atusaidie sana. Tunajua anahangaika. Bilioni 131 toa 21, fedha hii hakikisha imekwenda kwa ajili angalau ya kukamilisha ongeza. Lakini azimio la tatu Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, kuna fedha ambayo ilizungumzwa ndani ya bunge hili, ongezeko la bilioni 350 kutoka bilioni 818 kwenye bajeti. Haipo. Yaani bilioni 18 yenyewe haijaenda. Bilioni 350 haijaenda. Tunasema kwamba tunasubiri mvua. Zitakwenda lini hizi? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hili nilitamani sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Waziri wa Sekta waweze kutanda. Lakini la nne Mheshimiwa Spika, wizara itusaidie kufanya tathmini ya barabara hizi ambazo kila mwaka zinatengenezwa, barabara za udongo. Kuna barabara ambazo kila mwaka zinapelekewa fedha zaidi ya milioni 100, milioni 20. Ukienda mwaka unaofuata milioni 100, milioni 20. Mwaka unaofuata wafanye tathmini. Hakuna sababu ya kutengeneza hizi barabara kila mwaka, barabara za udongo. Wazibadilishe ziwe barabara za changalawe ili wapunguze fedha hizi. Kila mwaka zinakwenda zinamwagwa pale, na mwaka unaokuja tena mnamwaga fedha nyingine. Kwa hiyo nafikiri hii wizara ya sekta, kwa maana hapa TAMISEMI wafanya. Lakini la mwisho Mheshimiwa Spika, ni Wizara ya Fedha pamoja na wizara husika kuchukua tahadhari pale ambapo wenzetu wa mamlaka hali ya hewa wanapotoa tathmini ya maboresho au marekebisho ya hali ya hewa nchini. Kwa sababu nilitegemea lile lilipotoka tayari na sisi tungetenga fedha ya dharura moja kwa moja kwamba tunategemea hili litatokea, madaraja yatakatika, barabara hazitapitika, moja kwa moja fedha ya dharura itakiwa iende, kwa sababu barabara zile kuharibika kwake zinamgusa mwananchi mmoja mmoja wa kule kijijini na mwananchi maeneo yote. Kutokutenga fedha na wakati tayari sekta, taasisi ya serikali imetoa tathmini namna mvua inavyokwenda, tunakuwa hatuwatendei haki wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa haya maazimio matano mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Spika, kubwa kabisa ni kuhakikisha fedha zinakwenda ili na sisi tunapokwenda majimboni tuwe na jibu zuri la kuelewesha wananchi, na wananchi wetu kimsingi watatuelewa, kwa sababu fedha kama itakuwa imekuja, lakini si kuambia kwamba fedha haijaenda kwa sababu ya mvua. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana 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 kwa kunipa nafasi.
Asante sana. Kwa hiyo azimio la bunge ni hilo, serikali itoe fedha za dharura kama ambavyo nimeeleza hapo awali. Waheshimiwa wabunge, sasa nitawahoji kwa azimio hilo la bunge ili serikali ijue nini inaenda kufanya. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki azimio hilo nililolisema linalohusu hoja ya dharura ya Mheshimiwa Jafari Chege kuhusu barabara zilizoharibika hapa nchini zinazohusu TARURA na TANROADS waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Wote mmeafiki, azimio limepita.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.